8.1 Wapo Radio FM.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na viongozi wa dini mbalimbali ambapo wamejadili masuala ya maendeleo ya nchi katika kikao kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Kikao hicho kilichoandaliwa na kamati ya viongozi hao ambayo mwenyekiti ni Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana na mwenyekiti mwenza akiwa askofu na mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International Askofu Sylvester Gamanywa, ambapo miongoni mwa masuala waliozungumza ni elimu, huku viongozi hao wakipendekeza kuwepo kwa mjadala mpana kuhusu mfumo mpya utakaokidhi mahitaji ya sasa kwa namna ya kutozalisha jamii ya wahitimu walioandaliwa kuajiriwa peke yake. Vile vile wameomba kutotozwa fedha ya mapato kwenye fedha ambazo zinapatikana kama misaada ya hiari ya wanachama na wafadhili kwa ajili ya kuendesha huduma zisizo za kibiashara zikiwemo huduma za wajane na yatima. Suala la uchafuzi wa mazingira nalo limepewa kipaumbele, huku viongozi hao wakitoa wito kwa serikali kuhamasisha upandaji miti ya asili badala ya miti na mbegu kutoka nje ambazo nazo zinahatarisha usalama wa afya za wananchi. Wakati huo huo, viongozi hao wa dini wametumia mkutano wao na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuomba mamlaka husika kutumia busara ili kuangalia namna ya kumaliza kesi inayomkabili kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake.
Juu ya swala la Mbowe na wenzake na watu wa mfano huu. Huyu ndio katika ule ule mkono wako ni wako hata kama umepooza. Ushauri wangu kama walivyoshauri wenzangu, huruma zako zinahitajika zaidi, huruma zako zinahitajika zaidi, na sisi tunaona kwamba mama ni mwepesi wa huruma kuliko baba, na hili jambo nzito. Nadhani hikma na busara na huruma zijitokeze kuwahurumia hawa watu, waachiwe wawe huru bila sisi kuingilia katika maneno yetu mambo ya mahakama. Sisi tunazungumza na wewe kama rais, waachiwe hawa watu wawe huru, halafu tuangalie katika kukosa kwao mara ya kwanza watatulia, wataelewa somo. Wakija katika habari nyingine itakuwa ni habari nyingine, lakini kwa sasa tulikuwa tunaomba hawa watu huruma zako mama. Sisi kama viongozi wa dini tunaona hili jambo tulifikishe kwako, tukushauri, tukuombe pia kwamba wafanyie huruma.
Jamii yetu kuna mambo yamekuwa yakiendelea, naomba nizungumzie moja kwa moja tu katika kesi ya ndugu yetu Mbowe. Katika muktadha wa hilo ambalo linaendelea, sitaki kuingilia muhimili wa sheria, lakini kuna busara inayosema kwamba sheria sio mwisho wa kufikiri. Kwa tafsiri hiyo, ningeshauri kwamba busara ya serikali yetu ione namna ya kulishughulikia ambayo italeta afya zaidi kwa mapenzi mapana ya taifa, hata kama sheria inazungumza kitu gani. Sisi viongozi wa dini tunasema hata kama ziko sheria za dini kwa tunasema usifanye hivi, usifanye hivi, lakini pia pamoja na sheria bado kuna busara ya toba na Mungu pia anaachilia msamaha. Kwa tungedhani pia basi kwa namna fulani ikionekana inafaa na kama kuna athari kubwa katika taifa, basi ifike mahali kama kiongozi wetu mkuu ulimalize kwa busara na hekima ambayo itafaa zaidi na kuleta afya kwa jamii ya Tanzania wote kwa pamoja.
Ujenzi wa mahusiano bora kwa nchi jirani na jamii ya kimataifa, fursa za uongozi kwa wanawake na kuulinda muungano ni baadhi ya mambo yaliyopongezwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi hao wa dini.
98.1 Wapo Radio FM.